Ni maandalizi ya kuchukua mwili wa mzee wetu Mzee Isaac Mo ambayo yanafanyika hapa katika hospitali ya KCMC siku ya leo.
Mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen.
Na ibada ya kuombea mwili wa Baba Isaac Mo iliyokuwa inafanyika hapa mochwari katika hospitali ya KCMC ndio imekwisha malizika kabisa, na sasa hivi mwili wa marehemu utatolewa ili kupelekwa pale nyumbani.
Endelea pia na maombolezo. Ninakuomba uso wako watangulie wakapate kufika salama, na faraja zako ziendelee kuwa juu yao. Amen. Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, na Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na maandalizi yamekwisha malizika hapa katika hospitali ya KCMC kwa ajili ya kumwandaa na kumchukua marehemu baba yetu mpendwa Mzee Isaac Mo, na sasa wanaonekana baadhi ya waombolezaji wakiwa wanaanza msafara wa kuelekea pale nyumbani maeneo ya Kibo hapa Moshi mjini mkoani Kilimanjaro. Yes. Ekabe, poleni jamaa. Naam, gari maalum kabisa ambalo limeubeba mwili wa mzee wetu baba yetu Mzee Isaac Mo ndio linaonekana kutokea hapa maeneo ya hospitali teule ya KCMC iliyoko hapa maeneo ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Yes. Ni baadhi ya ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao wamekuja kuchukua mwili wa baba hapa katika hospitali ya KCMC iliyoko hapa maeneo ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ungana nami basi Chinga One Online TV tukikuletea matukio yote haya ambayo yameanzia hapa katika hospitali ya KCMC na hatimaye pale nyumbani na hatimaye kesho katika mazishi ambayo yatakwenda kufanyika kule katika kijiji cha Old Moshi kilichoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Yes. Naam, polepole basi ndio msafara unaondoka hapa katika hospitali ya KCMC kuelekea pale nyumbani, nyumbani kwa baba yetu mzee Isaac. Yeah? Naam, basi linaloonekana ndilo gari ambalo limebeba mwili wa baba wetu Isaac Mo kutokea hapa katika hospitali ya KCMC na sasa linaelekea nyumbani kwa ajili ya mapokezi rasmi ambayo yatakwenda kufanyika pale siku ya leo. Ungana nami basi Chinga One Online TV katika matukio yote mwanzo mwisho. Hapo patamu.
Simama hapo James kwanza. Simama hapo. Simama piga picha na wewe.
Naam, basi tunaendelea na msafara ambao umeubeba mwili wa baba yetu na mzee wetu Isaac Mo ukiwa unatokea pale maeneo ya hospitali ya KCMC iliyoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Msafara huu unaelekea nyumbani kwake ambapo kutafanyika mapokezi ambayo mwili wa marehemu utalala pale nyumbani. Hatimaye kesho utasafirishwa kwenda katika kijiji cha Old Moshi kwa ajili ya maziko ambayo yatakwenda kufanyika kesho siku ya Jumamosi. Ungana nami Chinga One Online TV katika matukio yote mwanzo mwisho, tutakuhabarisha. Yes. Na basi ndugu wapendwa watazamaji, kama mnavyoona bado msafara ni mrefu na inaonyesha ni jinsi gani baba huyu alifahamika na watu, aliishi vizuri katika jamii na aliweza kukubaliwa Katika maisha ya kibongobongo tu sio rahisi sana, haswa misiba ilivyoongezeka, mtu kuacha shughuli zake tu na kuja katika matukio kama haya. Kwa kweli mzee huyo anaonyesha alikuwa ni mzee mzuri, mzee anayeishi na watu vizuri. Basi endelea kuungana nami Chinga One Online TV siku ya leo. Okay, na basi ndugu watazamaji wa video hii, linaloonekana kwa mbali ndio gari lililobeba mwili wa marehemu baba yetu Isaac Mo ambalo ndio linakaribia kabisa kufika hapa nyumbani kwake maeneo ya Kibo Primary hapa Moshi, mkoani Kilimanjaro. Okay, naam, linaloonekana sasa ndilo gari hili, gari maalum ambalo limekwenda kubeba mwili wa mzee wetu mzee Isaac Mo, ambaye ndio unafika hapa nyumbani kwake. Ben Limo. Pole.
Shukuru Mungu anaendelea kutulinda na kutuongoza vyema tangu msiba ulipotokea Dar es Salaam na kuleta mwili, na sasa ametoka KCMC kuleta mwili hapa nyumbani kwa ajili ya taratibu za jioni hii ya leo, na tutaomba yule anayebeba msalaba ambao jana na dada mmoja atabeba msalaba huu wa maua. Na baba aliupenda wimbo huu sana, "Karibu na wewe Mungu wangu." Sikia, aliuimba sana wakati wa mwisho wa maisha yake. Mtoto wa kike anaanza kubeba msalaba wa maua, na watakaobeba basi uwe karibu na watu wote. Wanafamilia, kuna sehemu za kuketi, mnaweza kuja tu.